Please geti.
Yeti, pia wewe umeshikana na watu.
Morning sir.
Morning. Na kwa nini mmekataa punishment?
Sio hivyo mwalimu, lakini kataa.
Kwa sababu gani?
Lakini kuna mambo fulani ambayo nimeelezea mwalimu pale. Lakini akakataa.
Okay, naomba mnielezee.
Sawa mwalimu, wakati tulipokuwa njiani, mambo vipi dogo?
Poa.
Mbona hamkwenda shule asubuhi?
Yaani tulifunza shule.
Leo kuna shule. Kwa sababu gani? Walimu nao kila mara mnawafukuza shule. Kwani okay, wacha tu kwa shule. Jioni poa. Hali. Tuna principal. Ya na nakumbuka. Kwani ilikuwa leo. Nakumbuka vizuri.
Sasa dada, ni wewe unasoma na bidii,
Sawa kaka, hali ndio hiyo nyumbani.
manake hali ni ngumu kweli.
Kwa nikuulize, kwani shida ni moja?
Ni moja
Ajua life bila unga mzangu haiendi yani.
Kabisa yani.
Ukasatongesha kinyengine kama utapata.
Watembeza.
Ah, niko.
Tulia mwanangu, bado hii bado mwanangu.
Serikali ya mama. Wajua.
Wajua nini mwanangu?
Oya, niko shika, tuko pamoja.
Vipi, mbona unalala mwanangu? Usilale mwanangu.
Acha nikiwajua he. Life bila maunga bwana haiendi.
Kweli kweli.
Cheki, hiyo ndo dawa ya moyo.
Uje mwanzo. Uje.
Oya, niko usimaindi tu pamoja jamaa.
Vipi mwanangu? Unalala lala mbona vipi mwanangu?
Juzi nilishikana na madhali ni jaribu kunibuli, lakini sasa kwa vile mimi ni mwanaume
Kwa sababu gani? Oe mwanangu, siongee.
mwasemaje wangu, nakwambia kuna mwanamke jamaa juzi akanibuli, lakini jamaa tutamfuata, tutamwonyesha kwamba si washenzi.
Ongea hiyo story mwanangu. Naishi wapi wewe?
Ona pale home, basi hapo nyuma, basi hapo mbele ndo kwenye anaishi. Alinitesa sana, ati kwa anadai kwa kuna pesa jamaa, lakini kwa vile mimi niko na masela yangu, hebu gota huyo hatoshi wangu, mimi nitamuonyesha nyata, msijali jamaa.
Shenzi toshi mine
Alijaribu, lakini atajua kwamba alikuwa ameshikana na nani.
pesa fege.
Niko wangu hata usimaindi pamoja. Lakini jamaa, unajua jamaa, kujenga urafiki pa muhimu. Siku hizi tuko home huku jamaa, lakini wamadani wana wangu wamada alinikera, akamwambia alinibuli karibu aniue, lakini moyo wa kamanda naja jamaa pamoja, naja siendi mbali, mi niko
Mwanangu vipi? Waenda wapi kwani mwanangu? Hapo usichelewe lakini mwanangu.
hata siendi mbali. Oya, usimaindi, tuko pamoja. Tuko pamoja. Oya, angalieni mzigo jamaa,
Mwana yule.
mizigo miwili inapita. Wewe uenda wapi?
Vipi mwanangu?
Wewe unaenda wapi wewe? Wewe uenda wapi? Story gani?
Rasina
Ya.
Wapi? Zako nini?
Vipi nyinyi jamaa?
Ule ni mzigo.
Sasa na mimi stori gani hizo?
Tulia, watulia.
Jamaa.
Jamaa usamewe nini wewe? Kwani hapa kuna watoto?
Jamaa basi poleni jamaa.
Kufanya makosa ule ulikuwa hamwachilii kabisa.
Amenigonga mwana.
Amgonga nini mtu na afya zako?
Sasa tutasaidia vipi wale?
acha basi. Fanye kitu shike.
Huku naja sawa.
Utapelekea mtu vipi na sindano wanaume hakuna cha kumpelekea, namalizana naye mwanzo. Tulieni, nimemwambia hivyo. Haya, sikizeni jamaa, mimi namaliza. Tulia, utaanza vipi wewe hata hujabeba? Cheki nini? Ah, jamaa kama mwanangusha. Nyampo serious jamaa, sikizeni nyinyi. Mwezi mkanitishia.
Tulieni jamaa.
Koroga hata sijamuona.
Hands up. Ya hivyo hivyo. Niko mtaa wa 7.
Ah, ni kubaya.
Nimekamata vijana na nawaleta ofisini sasa hivi.
Ni kubaya jamaa.
Tulia hivyo hivyo. Chini. Chini. Chini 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 chini.
Kubaya jamaa. Kubaya.
Ongea. Nani? Umeumia nani? Wamekuumiza?
Ndio.
Pole pole. MKOSI bana.
Ah, Benjamin.
Ah, danger.
Pole sana kwa shida iliyokupata. Unajua mtaa ni mbaya sana.
Bana, mtaani mtu mbaya sana.
Asante kaka.
Alafu ona kuna mmoja nimefahamu wale vijana.
Umefahamu?
Najua vizuri sana. Sasa hii twende skuli ama twende station?
Itabidi basi twende shule.
Twende shule. Twende shule, twende kuripoti skuli
Halafu twende station.
Pole.
Hayo ndio yaliyotukuta mwalimu.
Oh, poleni sana kijana wangu.
Asante.
Na mmewajua?
Ndio mwalimu. Nimewajua, wanakaa kule mtaani kwetu.
Okay, I finish my work then tutaenda polisi.
Sawa, kwa hiyo tukusubiria kama
Nisubirini nje.
Sawa mwalimu.